Nimerudi kutoka kumpeleka Mama Vero pamoja na watoto wake kwenye chumba ambacho tumemtafutia, tumejaribu kumwekea vitu vya kuanzia. Yeye ana nguvu na imani ataendelea kujitafutia yeye tena kwa nguvu zake. Lakini nilipofika hapa nimekutana na ugeni. Kiukweli hujafa, hujaumbika. Hivi wewe unakula nini?
Vyakula vyote vinakula.
Huyu ni dada ambaye tumekuwa tukimsaidia kuwalea mapacha wake ambao tuliwachukua wakiwa na utapiamlo mkubwa sana kama unavyoona hapo kwenye picha, lakini kwa sasa wanaendelea vizuri, ila wakimwona mama yao ni wanalia tu, wanaliaga tu. Eh? Kwa nini watoto hawakupendi mama?
Sababu sikuwanyonyesha.
Ah, sio sababu, lakini si ni damu yako.
Ni damu yangu ndio, lakini hawakupata ambacho wanastahili.
Unakaa wapi? Kweli. Kweli. Namshukuru Mungu, baada ya kuondoka hapa alirudi kijijini kule akawa anakaa kula na anaendelea kutafuta. Mimi nikawa nimempa kazi ya kufanya kwa ajili ya kutafuta material kwa ajili ya kutengenezea uji, ule uji wa watoto. Kwa hiyo tunasaidiana naye kutengeneza, kutafuta yeye kule, mimi natafuta huku mjini. Kwa hiyo anatafuta kule zile hebo, magome ya milonge analeta huku. Kwa hiyo huku na mimi naendelea kushughulika. Sasa nataka niambie, je, alirudiana na yule bwana? Ehe, shogangu.
Sijarudiana naye yule bwana, niko peke yangu kabisa.
Mbona umenenepa sana mama? Unakula nini mpenzi?
Nimelizika, ninakula chakula chochote na nimelizika na maisha.
Umepona.
Nimepona.
Wale waliokuwa wanakuambia hautopona, huyu atakufa, subiri, anasubiri siku zake. Wanakwambiaje sasa?
Wanashangaa tu, wanabaki kushangaa, wanasema Mungu yupo, kumbe na dawa zipo. Na mimi nawaambia ndio, kuna dawa na Mungu yupo pia.
Waambie chai na nusu. Chai inafanya kazi na nusu.
Chai inafanya kazi.
Na nilikukataza kunywa uji. Umeendelea kunywa uji, si umeshanenepa sasa, achana na uji tena.
Uji ni mtamu, nilikuwa nakunywa, ila kwa sasa nitapunguza, ila nitaendelea kunywa kidogo kidogo.
Wachumba kule vipi?
Sina mchumba.
Kwa hiyo sasa tunaweza tukakupa watoto, sio?
Mnaweza mkanipa watoto, lakini bado kwanza nijipange.
Sasa unaweza ukawachukua kina Sophie, alafu wadogo wakabaki, ili ukishaweza kukava sasa vizuri ndo kaja kuwachukua wote.
Yaani wenyewe hao wakubwa niko halali kabisa kuwachukua, maana ni wakubwa. Hata kama nikienda kazini wenyewe naacha nimewaandalia naondoka.
Na Zefa unajua anatakiwa kwenda shule, si ndio?
Zefa anatakiwa kwenda shule, mazingira nimeshayafanya ya kwenda shule.
Kwa hiyo sasa unaweza kukaa na watoto wako.
Naweza nikakaa na watoto wangu hilo, yani bila kuficha kabisa.
Hivi unajisikiaje?
Yaani ni furaha iliyopitiliza. Yaani kwa kupona tu. Na ile chai sijui imenipa mudi.
Tunashukuru amekunywa chai, amekunywa uji na anaendelea kunywa chai. Maisha yake yamekuwa ni maisha ya chai na uji. Kasoro uji sasa tunataka apunguze kidogo jamani. Du! Huyu mtu mkono yani kono kagu. He mwenzangu. Yaani hata mimi nimekuwa na furaha ambayo kiukweli na mimi nimefurahi kumuona amenenepa, amekuwa na afya nzuri. Unapata changamoto gani kutafuta yale magome ya milonge?
Changamoto ni nyingi. Changamoto zipo nyingi. Muda mwingine unaweza ukanunua kama na kiasi cha pesa unanunua. Muda mwingine unaweza ukajitetea, mimi naenda kutengenezea dawa, wanakuwa wamefanyaje, wanakupa. Anayekupa kwa bure anakupa, anayekupa kwa hela naye anakupa.
Lakini si umeona ile ni kazi.
Ile ni kazi na inanitosha kwa mahitaji yangu ninayoyahitaji.
Na sasa hakuna panako kusumbua tena.
Hapa hapo.
Unawaambia nini waliovimba tumbo, waliovimba miguu na uso kama wewe na wamekata tamaa?
Yaani cha muhimu wasikate tamaa. Chochote kile wanachopewa kutumia, kinachoitwa dawa wasiache kutumia. Zinaponyesha. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeshakata tamaa, lakini kwa sasa hapana. Natamani niendelee kuwa na maisha tele zaidi na zaidi.
Umeona eh? Mimi naendelea kukuombea. Mama yule alikuwa amevimba tumbo sana na nilipompeleka hospitali aliambiwa anatakiwa atolewe yale maji, lakini tulikataa, tukaanza kumpa hebo pamoja na dawa za hospitali, kukimbizana naye mpaka amepona kabisa na amerudi mpya kabisa. Huwezi kumdhania ni yule ambaye tulimchukua tukiwa tunamshikilia mkono, hawezi hata kutembea, lakini leo ana afya tele hadi kukimbia.
Hadi kukimbia naweza.
Basi sina la ziada, tuendelee kumweka kwenye mikono ya Mungu. Mungu aendelee kumlinda, na ametuahidi ataenda na wale watoto wakubwa wawili, lakini wao wadogo atakuja kuwachukua hapo baadaye. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine ambayo yanatujia kwenye meza zetu za Nitetee Foundation.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.